Baada ya vijembe vingi ambavyo Harmonize amekuwa akipewa na rebo ya WCB, Harmonize akakaa kimya na kuonekana ni mnyonge, na mashabiki wa Harmonize wamekuwa wakioji sana kwa nini Harmonize hajajibu mashambulizi, kwa sababu rebo ya WCB imekuwa ikimuandama sana, kwa sababu Harmonize siku chache ambazo zimepita aliweza kuachia nyimbo yake ya Hujanikomoa yenye mahadhi ya Singeli na moja ya nyimbo ambazo zimeweza kuvunja rekodi ya muziki wa Singeli. Lakini baada ya kutoa nyimbo hiyo, msanii kutoka rebo ya WCB Lavalava aliweza kuachia nyimbo yake ya Singeli ambayo amemshirikisha Meja Kunta ambaye ni ameweza kutoa singeli nyingi ambazo zimetrendi, lakini pia ndo msanii ambaye kidogo anafanya vizuri kwenye muziki huo wa singeli. Sasa Harmonize ameonekana kuelemewa na vijembe vingi ambavyo WCB wamekuwa wakisema, kwa sababu nyimbo hiyo ya Singeli ambayo ya Lavalava iliweza kupenya kimataifa na producer kutoka Marekani Swizz Beatz ambaye ni producer mkali tu ambaye ameweza kufanya kazi na Jay-Z na wasanii wengi tu ambao wamekuwa wakifanya vizuri kule Marekani kuicheza nyimbo hiyo ya Lavalava, huku amejirekodi akaposti kwenye mtandao wake wa Instagram. Na Rebo ya WCB imekuwa ikimsema kwamba Harmonize sio mtu ambaye anaweza kubeba mziki wa Singeli kupeleka kimataifa, kwa sababu sio msanii mkubwa hivyo ambavyo anafikiria yeye kwamba anaweza kachia kitu na watu wakakielewa. Huku akitoa mfano nyimbo yao ya Wanga ambayo ya Lavalava amemshirikisha Meja Kunta kupenya kimataifa, na huku akijinadi kwamba wao ndo wanaweza kufanya kitu kupeleka kimataifa. Sasa Harmonize akakaa kimya na mashabiki wakawa wanajiuliza kwa nini Harmonize hajataka kuwajibu WCB, kwa sababu wameonekana kumuelemea sana na hajafahamu ni kitu gani ambacho wanataka kumfanyia Harmonize, kwa sababu Rebo WCB bwana imekuwa ni moja ya rebo ambazo zina fan base kubwa, lakini pia ndio rebo ambayo inafanya vizuri kwa Afrika sasa hivi. So mashabiki wa Harmonize wakataka Harmonize ajibu kwa namna ambavyo wamekuwa wakimchokoza, wamekuwa wakimtupia vijembe vingi, lakini Harmonize Konde Boy akaamua kukaa kimya. Siku ya leo akaweza kuposti teaser yenye kuashiria kwamba ile albamu yake ya Afro East ni moja ya albamu ambazo watu wengi wamekuwa wakisubiri, lakini pia Konde Boy amekuwa akitoa ahadi kila siku kwamba kesho anaiachia albamu hiyo, lakini wapi. Lakini pia aliweza kutoa tarehe kwamba mwezi wa pili ataweza kuiachia, lakini hadi sasa hivi tunaelekea kwa mwezi wa pili kumaliza, lakini Harmonize hajaonekana kabisa kuiachia hiyo albamu yake. Lakini siku ya leo akatoa tarehe nyingine tena kwa kwamba mwezi wa tatu tarehe 14 ambayo itakuwa ni birthday yake, akisherehekea siku yake ya kuzaliwa, basi albamu hiyo ya Afro East ni moja ya albamu ambazo Harmonize amesema kwamba amejumlisha nyimbo za kimataifa zaidi. So watu wengi wamekuwa wakisubiri pamoja na mashabiki wa Harmonize. Lakini Harmonize siku ya leo ameweza kutoa tarehe rasmi ambayo albamu hiyo ya Afro East ni moja ya albamu ambazo of course tumekuwa tukisubiri kwa muda mrefu, kwa sababu tuliweza kuambiwa tangia mwaka jana kwamba mwaka 2020 Harmonize ataachia albamu yake ya Afro East. Akasema kwamba nyimbo ambazo zitakuwepo humo ni kufuru kabisa, kwa sababu ni nyimbo ambazo hatukuwaza kabisa kwamba Harmonize labda atakuwa ameimba na msanii fulani, na pia sound ambayo ipo kwenye albamu hiyo ya Afro East ni sound tofauti na hizi ambazo tumekuwa tukisikia kwenye nyimbo za Harmonize, lakini pia tumekuwa tukisikia hapa Tanzania. So watu wengi tukawa tunasubiri na kutamani kuona hiyo albamu inakuwaje tena, mbona Konde Boy anatubania kupata huo muziki ambao ametuandalia ama ameandalia mashabiki zake. Sasa Harmonize akaposti hiyo na comment zimekuwa nyingi sana za mashabiki zake kwamba sasa tutaona wale ambao wamekuwa wakimsema vibaya Harmonize, kwamba Rebo WCB imekuwa ikisema sana kwamba wasanii wao ndo wasanii ambao wanafanya vizuri hapa Tanzania, huku wakisema kwamba EP ambayo msanii kutoka rekodi lebo ya WCB ambayo ameitoa hivi katikati Rayvanny, ambayo ameipa jina la Flower, ni moja ya EP ambazo zimefanya vizuri, lakini pia moja ya EP ambazo mwaka 2020 tangia umeanza imefanya vizuri sana, kwa sababu nyimbo ambazo zimekuwa zimejumlishwa humo ni nyimbo ambazo za mapenzi, alafu ukiangalia mwezi wa pili huu ni mwezi wa wapendanao. So ni moja ya EP ambayo imefanya vizuri. Watu wengi wameachia EP hapa katikati, lakini rebo ya WCB ambayo imeweza kumsimamisha kama msanii ambaye ameweza kufungua mwaka 2020 vizuri, Rayvanny ameweza kuachia EP ambayo imejumlisha nyimbo 8, nyimbo ambazo zimefanya vizuri. Tukizungumzia nyimbo ya Te Amo pia ni nyimbo ambayo imefanya vizuri, lakini rebo hiyo imekuwa ikiongea sana kwamba wao ndo ambao wanaweza kumsimamisha msanii na Wakawa wanaingia trend kila siku. Sasa Harmonize akaamua kusikiliza yale maneno yote ambayo wamekuwa wakiyatoa mioyoni mwao, na yeye akaamua kabisa kwamba asitoe maneno ila atoe kazi ambazo wamekuwa akisema kila siku kwamba ataziachia, lakini zimekuwa ni story. Lakini sasa hivi tunaona ule mwangaza ambao Harmonize alitamani washabiki zake wa fly, na siku ya tarehe 14 mwezi wa 3 basi mashabiki wote wa Harmonize waweke bando lao la kutosha ili kuweza kupata hizo nyimbo ambazo wamejumlisha kwenye hiyo albamu yake Afro East. Lakini kukumbushe tu kwamba Harmonize tangia aanze muziki hajawahi kutoa album, so kwamba hii albamu yake Afro East itakuwa ni special kwa mashabiki zake wote ambao wamekuwa wakimsupport, lakini pia atauonyesha uwezo wake mkubwa kwenye hii albamu yake ya kwanza, kwa sababu atakuwa akifanya vizuri ili mashabiki waone kabisa kwamba Harmonize bwana akiwa kwenye albamu anakuwa hivi, kwa sababu Harmonize hajawahi kutoa album, na msanii akiwa mkubwa kama ambavyo Konde Boy yupo lazima awe na album ambayo itakuwa ikimwakilisha kwamba ukizungumzia Harmonize basi ana albamu yake ya Afro East na ilijumlisha nyimbo kadhaa kadhaa. So ni msanii ambaye sasa hivi pia ana mpango huo kuachia hii albamu yake tarehe 14 ili watu waweze kuona kile ambacho amekiandaa Harmonize, sababu Harmonize ni mmoja wa wasanii ambao sasa hivi pia wanafanya vizuri. Lakini gumzo zaidi ni kwamba mashabiki wa Harmonize bwana wamekuwa na hasira kubwa, kwa sababu Harmonize alikuwa ametoa tarehe, alafu albamu ya Afro East imekuwa ikichelewa, na huku maneno yamekuwa mengi upande wa pili ambao ni wa WCB, lakini mashabiki wa Harmonize wamekuwa wakisema kwamba kwa nini tunakuwa wanyonge, kwa nini Harmonize hautupi nguvu ya kuzidi kukutetea, kwa sababu wamekuwa wakikuzidi kwa maneno, wamekuwa wakikuzidi kwa sababu hao wamekuwa wakiachia kazi, lakini wewe umekaa kimya. Na ukiangalia kwamba WCB wamekuwa na fan base kubwa sana na wamekuwa ni watu ambao wakiamua kufanya kitu basi wanakuwa na maneno mengi, wamekuwa na attention kubwa, lakini Harmonize amekuwa akikaa kimya na mashabiki zake wamekuwa wanyonge na kutaka kumuona Harmonize akiachia hiyo albamu yake ya Afro East ili nao wapate nguvu ya kuongea kwenye mitandao ya kijamii. Na nafahamu kabisa kwamba mitandao ya kijamii sasa hivi imekuwa ndo kitu ambacho watu wengi wamekuwa wakijadili vitu, wamekuwa wakibishana utimu huko kwenye mitandao ya kijamii, lakini mashabiki wa Harmonize wamekuwa hawana nguvu, so wamedai sana kutaka kuiona hii albamu ya Afro East iweze kuachiwa nao wapate nguvu ya kuzidi kubishana na upande wa pili ambao ni WCB ambao umeonekana kumvamia sana Konde Boy Harmonize. Lakini pia Harmonize amekuwa ni mnyonge, hajakaa akuongea maneno mengi, lakini yeye ameamua kuposti hii teaser ambayo inaashiria ujio wake mkubwa wa albamu ya Afro East. So hizo ndo story ambazo zimekuwa zikitrendi. Lakini kwa upande wako niachie comment kwenye comment section, niambie kwa hiki ambacho kimezidi ku trend, lakini pia endelea kugusa ile button nyekundu ambayo imeandikwa subscribe